Wa Iringa unahitaji hoja, unahitaji ushawishi, unahitaji kuunganisha watu. Baada ya kuondoka, moja ya kitu kikubwa ambacho nitaka kukifanikisha katika mji wa Iringa ni kuitaka Iringa ihame kutoka kuwa manispaa ipate hadhi ya jiji. Kwa hiyo ikipata hadhi ya jiji na ikipata mtu mwenye ushawishi anayejenga kama mimi na mwenye connection, tutasaidia kuleta wawekezaji wengi zaidi, uchumi wetu utakuwa kwa sababu tutafanya biashara zaidi, na vijana wasio na ajira watapata ajira zaidi kwa sababu tutapata wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo kikubwa kimoja, kilio changu ni kutaka Iringa iwe jiji, iwe inaitwa jiji la Iringa kama jiji la Mbeya au jiji la Mwanza au jiji la Tanga au jiji la Dodoma. Nilipokuwa kwa mama wa kambo, mlikuwa mnasema Msigwa ni mbunge mzuri sana, anajenga hoja sana bungeni, tatizo yuko chama kibaya. Sasa nimerudi kwenye chama hiki. Nyinyi mlisema, nasema uongo? Nimerudi kwenye chama kizuri, nimeondoka kwa mama wa kambo. Lakini natambua miaka 10 ile mlonipa ubunge hapa Iringa mjini, chama kile cha mama wa kambo hakina wanachama wengi kama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mlikuwa mnaambiwa msimchague Msigwa, lakini kwa sababu mliziamini kazi nilizozifanya, bado mlikuwa mnaenda kwenye masanduku ya kura kupiga kura, mlikuwa mnanipa kura. Sasa kwa sababu nimehama kule, nimekuja huku, mna sababu tena ya kufichama kutoa kura tena? Mna hiyo sababu? Hakuna sababu, si ndio? Kama hakuna sababu, namba yangu hapa ni namba 5. Na Mama Samia na Msigwa tena niko namba 5 kwenye karatasi. Mnaweka mitano mingapi tena? Hamuoni Mungu ametengeneza njia hiyo? Katibu wetu hapa kazungumza, kasema mkitoka huko nje sikilizeni watu wanasema nini. Na mimi niongezee, asiwapandikizie mtu, msikilize nyi wenyewe kwa masikio yenu. Watu wanamtaka nani na nyie mnamtaka nani? Hapa tuko serious. Tunatafuta mwakilishi, tunatafuta kiongozi. Kiongozi ni muonyesha njia. Kiongozi apindishi pindishi maneno. Kazi za mbunge ni mbili. Kazi ya kwanza ya mbunge ni kutunga sheria. Kazi ya pili ya mbunge ni kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Hizo kazi zote nilizifanya kwa uweledi mkubwa na uaminifu mkubwa. Sihitaji kuyarudia yote, nyinyi mnanifahamu. Mkinipa kazi, najua changamoto za kata yetu hapa. Najua barabara zilivyo mbovu. Najua matatizo ya shule ya sekondari inahitaji form 5 na form 6. Najua mikopo vimangala mnayoumizwa nayo. Nikiwa mbunge pale nitasimamia kuhakikisha mikopo hamchelewi kupata wakina mama. Nitasimamia kuhakikisha ile own source inakuja na inawafikia wakina mama na vijana kwa utaratibu, sio kwa urasimu uliopo. Wakati mwingine unataka kukopa 200,000, unatumia 300,000 kupata 200,000 kwa sababu ya urasimu uliopo. Tunahitaji kiongozi. Hatujaja hapa kwa sababu yoyote ile, tumekuja kupata kiongozi, na kiongozi ni muonyesha njia. Nilivyokuwa mkimbizi nimesema hapa sisi sote tuna professional zetu. Mimi ni mchungaji, hamjaja hapa kuchagua mchungaji kwa sababu hili sio kanisa. Kuna mwingine ni mwanasheria, hapa sio mahakamani, hamjaja kuchagua mwanasheria. Kuna mwingine ni mwalimu, hii sio shule, hamjaja kuchagua mwalimu. Kuna mwingine ni administrator, hatuhitaji administration hapa. Kuna mwingine ni economic historian. Ingawaje tunamhitaji mchungaji, tunamhitaji mwanasheria, tunahitaji mwanauchumi. Hapa tumekuja kutafuta kiongozi ambaye atawahamisha watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mimi sifa hiyo ninayo, siji kufanya majaribio. Niwaombe wana Mtwivila, msifanye makosa. Mitano tena kwa Msigwa.